E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana na yeye bwana hapa kufurahishwa sana, ameweza kufurahishwa sana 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 na kitendo cha Diamond Platnumz kubambwa na watu wa Nigeria kuhusiana na issue nzima ya KU-COPY nyimbo zao. Diamond Platnumz anakopi sana nyimbo za Kinigeria, anakopi na kupaste. Sasa Mange Kimambi bwana ameweza hapa kuweka jumbe zake nyingi nyingi kweli kweli, na mimi nikasema si mbaya, hebu wacha niwasogezee wana Together na wao pia waweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa Mange Kimambi kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz na wa Nigeria. Sasa hapa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Mange Kimambi ameposti zile nyimbo ambazo zimeweza kuunganishwa ambazo Diamond Platnumz bwana inasemekana amekopi, ambazo nyimbo zenyewe ni hizi hapa.
Now everybody want to tear my shirt. I just blow, but I know myself.
Are you gonna dance? If I show you my money, are you gonna dance you? If I show
Simba babala.
Tẹsẹ̀ lébọ̀ tẹsẹ̀ lébọ̀. Yahoo ni babaláwo. Yahoo ni babaláwo.
So hizo ndo baadhi ya nyimbo ambazo Diamond Platnumz bwana ameweza kushambuliwa kwazo kwamba amekopi nyimbo kama 6 hivi 7. Mange Kimambi akaja akasema kwamba wa Nigeria wametengeneza listi ya nyimbo zao ambazo Diamond Platnumz kawaibia. Kasomeni comment za wa Nigeria kwenye hiyo posti mpaka mtu unaona aibu kuwa Mtanzania. Juma Jux, naamini haitakuwa idea yako kuiba hii Enjoy kwa wa Nigeria. I'm sure Diamond Platnumz kakuingiza chaka mzee baba. By the way, kuna siku mwanamuziki wa Nigeria atamsiu Diamond Platnumz, nao wanampotezea cause nyimbo zake za wizi hazina kwamba haziwapunguzii kitu kwenye market yao. Ila kuna siku ataingia cha kike, atafikishwa mahakamani na kulipishwa mabilioni ya pesa kutokana na kuiba nyimbo zao. Tuko hapa. Anasema Alikiba, endelea kujitunzia brand yako na heshima yako. Anasema your pen game is undefeated. Anasema kwamba wanataka kushindana na wewe mpaka wanaiba kazi za watu. Aibu, aibu kabisa hii. Sasa unaifananishaje kazi ya wizi na kazi ya mtu kakaa chini na kuumiza kichwa chake? Unafananishaje Enjoy na sumu wakati Enjoy ni sumu kwenye sheria ya hati miliki? Anasema kinachonichekesha ni jinsi anavyojitutumua na hiyo Enjoy na huku ameiba kazi ya watu. Huyu dogo sio mzima kabisa huyo. Hii ya kuiba nyimbo za wa Nigeria ni moja ya sababu Diamond Platnumz hayuko tena kwenye International Awards. Hawawezi kunominate nyimbo ambayo imeibiwa. Kuna hii Enjoy itaishia kidimbwi na kitambaa cheupe. Haiwezi kuchaguliwa popote sababu ya issue ya hati miliki. Naona bwana, so huyo ni Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe kama huo. Huyu akaja akasema to be honest, copy na paste kabisa. Kwa sababu kwamba sisi mashabiki zake tunapenda. Huyu akaja akasema kama anaiba zinakuwa kali hivyo jamani, endeleeni na moyo, kwamba aendelee tu na moyo wake wa kuiba maana sio poa. Kwa sababu kwamba ila kweli Diamond Platnumz ni star. Yaani nyimbo imekaa number 1 ya trending, wanamsema kuwa nyimbo sio ya kwake ya Jux, ila kwenye KU-COPY anatajwa Diamond Platnumz, sio Jux. Bora ni enjoy tu. So yeah, watu wengi wanasema kwamba jamani hii nyimbo Diamond Platnumz ikashirikishwa, lakini mapovu yote anaenda kwa Diamond Platnumz. Si unajua tena yeye ndo star na yeye mkubwa.
Huyu akaja akasema kwamba hii inaashiria kuwa wanamjua na kumwogopa sana Simba wetu, angalau wa Nigeria, Tanzania, kwamba angalau wanaijua Tanzania kupitia Diamond Platnumz, wala hilo halinitishi. Huyu akaja akasema kwamba wamsiu mara ngapi? Anasema kwamba walimgundua mapema kutumia legacy yao kwenye tuzo za kimataifa, wamempotezea for real as indirect natural death. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba as much as Diamond Platnumz is wrong, Alikiba is better off coping at this point because his music is non-existent even with okay, anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwani Burna Boy amesample nyimbo ngapi jamani za US? Anasema mbona kama mnamzungumzia tu Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema sampling ni tofauti na kuiba. Huyu akaja akasema Burna Boy analipa yule msanii, kwani hujasikia akielezea? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Burna Boy amelipa lakini pia ametoa credit kwa original owner. Anasema kwamba acheni kusapoti rubbish. Diamond Platnumz anaiba bila kulipa wala kutoa credit kwa owner. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ana mix vizuri, tuna enjoy muziki mzuri. Watajua wenyewe wanaoibiwa, sisi tuna enjoy tu. Huyu akaja akasema ukweli useme jamani, Diamond Platnumz anaiba sana. Kwa sababu kwamba sasa Jux anajua nini zaidi ya kuvaa masuluali kama Ngoswe. Huyu akaja akasema kwamba imbeni ninyi basi tuone. Huyu akaja akasema ila Diamond Platnumz ameatilia aibu taifa jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Mange Kimambi. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.